Before any Matatu leaves the station, the drivers is forced to undergo alcohol test, and only those with or who have registered zero alcohol levels are allowed to drive to the next destination. Neno Sacco Disciplinary Committee Chair Richard Njeri has said that the move is aimed at reducing accidents caused by drunk and careless driving that is the main cause of many loss of lives. Since the initiative was introduced, the Sacco has registered tremendous levels of discipline and has increased customer satisfaction.
Hapo analyzing ako 0.00.
Kitambo driver aondoke pale, tuko nako bro. Kama hiyo mumeiona, lazima tujue mtu kama ni mlevi ama si mlevi. Na wale wangekuwa walevi, sisi we never entertain them in our circle. We normally expel them for 6 months. Akija tena apply kazi tena kwetu. For that reason, for this festive now, hii ya Krismasi, mimi naomba mandriver wangu wawe watiifu kwa barabara. Speed ni ile item, unajua hivyo. Ya pili, ulevi sisi hatutaki. Ukiona utakunywa pombe hii festive, wachana na gari, mwenye gari ama sacco itafutie mwenye gari driver mwingine.
Kabla hatuja introduce hiki kifaa kulikuwa na challenges kwa sababu driver angeanza kusema unamuonea na hauna evidence ya kutosha ni mlevi. Kwa hivyo tukachukua hatua ya kununua alcoblows ndio tuone watu wetu, ukiambiwa uko mlevi, uko mlevi. Na tunatumia hii kifaa na tuna new pipes, kwa hivyo hakuna challenge yote upande wa health, ati mtu atasema yeye ameburudisha hii na hii ingine, kila mtu na yake. Inasaidia kusave lives za watu especially msimu huu wa Christmas, na tena kuangalia biashara yetu iwe juu kuliko zile biashara our competitors. Sasa tuko sisi mbele ya.